Ni mambo yote hadharani moja kwa moja na taarifa ambayo naanza kuitazama. Uko vizuri eh?
Wala mimi niko fresh, mimi niko fresh, mimi niko fresh.
Au una furaha sana sana sana? Una furaha ya hali ya juu.
Inshallah mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri, lakini kinachonipa kuwaza na kutafakari ni kuhusiana na sakata la Yusuf Kagoma. Jana tulizungumza kuhusiana na wale watu wanaoibeza timu ya taifa, lakini ni ruksa kila mmoja kuzungumza.
Ndio.
Yeah, ni ruksa kila mmoja kuzungumza. Mtu anaweza akazungumza chochote the way vile ambavyo anaona yupo sahihi, lakini tusiwakatishe watu tamaa. Bila shaka kwa suala la Yusuf Kagoma,
Yusuf, nataka tuanzie hapo, lakini kwanza huyu hapa msemaji ama afisa habari wa Young Africans.
tuanzie hapo eh? Okay. Okay.
Msimamo wetu uko pale pale na hakuna kilichobadilika, hakuna kilichobadilika. Tumeshatoa option zetu mbili mezani, tunasubiri hawa ambao wanahusika wazifanyie kazi. Tumeshasema jambo hili lipo tayari kwenye kamati ya sheria, hadhi na wachezaji pale TFF linashughulikiwa, lakini sisi kama club tumeshatoa pia position yetu kwamba endapo mchezaji huyu akitoka hadharani na akaomba msamaha, dakika inayofuatia tutakuwa tumeshamsamehe akaendelee na maisha yake. Kwa kiwango chake, ziko timu anaweza kuzisaidia, na sisi hatutaki kuwa hapa kwa ajili ya kumzuia. Tunataka kuwa hapa ni taratibu zionekane ziko sawa, na yeye akiri kwamba alikosea, na sisi ni waungwana, tutamwacha aendelee na maisha. Kwa hiyo jambo hili, kwa sababu viongozi wako bize kidogo kuandaa safari, wako na nini, mimi nimewaomba waniachie, nitalifuatilia mwanzo mwisho mpaka msamaha wetu utakapotoka.
Samaha utapo ama utakapotoka. Ni uungwana kwa Young Africans kuendelea kumshikilia mchezaji kiasi hichi ama nini tatizo? Simba wao wanaonekana kwenye hii issue hawahusiki na hawazungumzi chochote. Young Africans wanapaswa wafanye kitu gani? Ama wewe unaegemea upande gani? Upande wa mchezaji, Young Africans?
Sina upande wote wa kuegemea, lakini tunafuata haki kutokana na kile ambacho mwenyewe Yusuf Kagoma alizungumza.
Yeah. Yeah.
Muda fulani nilikuwa najaribu kumfuatilia kwa mujibu wa namna ambavyo alikuwa anazungumza. Alikuwa anazungumza jambo moja akihusisha kwamba alisaini mkataba wa awali na Yanga. Baada ya kusaini mkataba wa awali na Yanga, kuna makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana, lakini baadaye Yanga akakiuka yale makubaliano.
Yeah. Lakini kabla nakatisha kidogo kidogo,
Okay.
Kagoma, wanampenda Kagoma, wanavutiwa na Kagoma, roho yao ipo kwa Kagoma, hawalali wanamuota kwa Kagoma, basi itawalazimu wasubiri miaka 10 kuja kumpata Kagoma.
unaweza ukaendelea sasa hapo. Wanahitaji miaka 10 wampate.
Wanahitaji miaka 10 wampate.
Yeah.
Ni siasa za Ahmed Ally.
Yeah.
Lakini niseteni nirudi kwenye swali lako la msingi la kwanza ulioniuliza.
Yeah.
Baada ya Yusuf Kagoma kuona kwamba mwajiri wake ambaye ni Yanga ameshindwa kuishi kwenye makubaliano ambayo wao wenyewe walikuwa wameingia, akaona kwamba ni sahihi kuokoa muda, kuona kwamba the way vile ambavyo Simba pia walimfuata wakamapproach, kwa sababu wao Yanga wenyewe walimtumia Precision Air ili atoke Kigoma aende Dar akaongee nao, sio kusaini mkataba, wakazungumze.
Aende Dar es Salaam. Yeah. Wakazungumze. Yeah.
Yes, well, hata ingekuwa ni wewe ungechukua tiketi ya ndege ungeenda, ungesaini mkataba, mwisho wa siku ungemaliza, maisha yangeendelea.
Yeah.
Lakini kwenye kusaini mkataba in certain, mimi na maana kwamba nina vipengele vyangu mimi ambavyo navihitaji, sio kama unanielewa, na vitu vyangu ambavyo mimi navihitaji kama mwajiriwa.
Yeah. Yeah.
Sasa kama naona kwamba sitendewi haki kwenye hilo eneo na mkataba unaonyesha kwamba nisipotendewa haki ya kile ambacho mimi nilikuwa nakihitaji, niko huru kuondoka.
Yeah.
Sasa wamekaa chini wakazungumza, baadaye Yusuf Kagoma akaona kwamba mbona kama ni chenga chenga, akaona well ni wakati sahihi wa yeye sasa kuamua kwamba mimi naweza kuondoka nikanusuru kipaji changu. Ndio maana Simba walivyomfuata wakazungumza wakamalizana, akasaini mkataba.
Yeah.
Lakini mkataba wa Yanga waliosaini ni mkataba wa awali.
Yeah.
Anakuja msomi Patrick ambaye ni wakili wa Dar es Salaam Young Africans, anakuja public, anaongea kusema kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji wa halali wa Yanga.
Wa Young Africans.
Sio kama tunaelewana.
Mchezaji ana mkataba wa awali, alafu ana mkataba mwingine atakayekuja kusaini kukamilisha sasa vile vipengele vyote.
Mm. Yeah.
Sio kama tunaelewana.
Mhm.
Unaona, naambiwa kuna mkataba wa awali alafu kuna mkataba sasa ule wenyewe OG.
Original.
Sasa mchezaji, kitu ambacho kilikuja kutokea, huu mkataba wa awali aliona kwamba mbona kama sijatekelezewa kile ambacho nilikuwa nakihitaji.
Mhm. Mm. Yeah.
Sio kama tunaelewana.
Mhm.
Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba Simba wao wakaamua kwenda in deep.
Mm.
Mchezaji alikuwa anataka kiasi fulani cha fedha, licha ya kwamba Yanga wamelipa milioni 30 kumsajili mchezaji, na wanavodai ama kwa mujibu na namna nilivyoona ule mkataba, amesaini mkataba wa miaka 3.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah. Mhm. Mm. Yeah.
Sasa Simba wao waliomfuata wakamtekelezea kila kitu ambacho anakihitaji, kampa pa kukaa, kampa gari, wakampa bonus ya mishahara, alafu mwisho wa siku hapo hapo akapewa signing fee, kila kitu akatimiziwa.
Mm. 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 Yeah. Kila kitu. Mm.
Kwa sababu unajua kwa nini tuko kwenye hii scenario Insight?
Yeah. Mm.
Kuna siku nilizungumza nikasema kwamba wachezaji wetu wao wenyewe binafsi wanajaribu kuepuka matatizo na migogoro na vilabu vyetu kwa sababu hii moja, kufikishana kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji kwenye shirikisho la soka hapa nchini TFF.
Mm. Mm. Moja. Mm. Yeah. Yeah.
Hilo nalo pia sio jambo ambalo ni zuri, kwamba sasa mimi ni mchezaji, inatakiwa mimi kama nimetoka Singida Fountain Gate tumalizane vizuri, inatakiwa mimi kama natakiwa kwenda Simba nisajiliwe vizuri, wafate taratibu, masharti na vigezo vyote, yani vihakikishe kwamba vimezingatiwa.
Mm. Mhm. Yeah. Yeah. Zinazohitajika. Yeah.
Alafu baada ya hapo ndipo ambapo tutachukua sasa, ndipo ambapo mimi mchezaji nitaona kwamba hata kwenye CV yangu siku naondoka, na maana kwamba naandika nimepita sehemu fulani, na kwenye kumbukumbu yako wewe kama mchezaji utakuwa na kumbukumbu kwamba nilipata mafanikio sehemu fulani wakati naenda na sign sehemu fulani, yani mwenyewe utajua kabisa kwamba hapa nilitenda haki.
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Changamoto ipo kila sehemu, lakini kwa kitu alichokifanya Yusuf Kagoma na management yake ni true, kwa sababu hata wewe kwenye taasisi yako, mimi ukinipa kazi alafu nikasaini mkataba wa awali, alafu nikakwambia mimi kila baada ya miezi kadhaa nahitaji bonus ya mshahara, au kila baada ya mwaka natakiwa kurenew mkataba wangu ili uniongezee mshahara kutokana na vile ambavyo na deliver kwenye kazi yako.
Mhm. Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Mm. Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
Sio kama unanielewa.
Mhm.
Sasa na maana kwamba kwa nini mchezaji anafanya hivyo?
Mm.
Anafanya hivyo kwa sababu ya kuendelea kulinda ubora wake.
Yeah.
Huko nyuma ukiangalia wakina Ali Mayai Tembele, wakina Shadrack Nsajigwa Fuso ambaye kwa sasa ni kocha msaidizi wa Namungo.
Mm. Yeah, na Mungu ya.
Hawa ukimwangalia Amri Kiemba, wakati wachezaji ambao walicheza nyuma kabisa.
Mm. Yeah.
Ukimwangalia hata King Kibaden, ukiangalia Sunday Manara Computer, hao ni wachezaji wa zamani.
Mm. Mm.
Ukiangalia maisha ya hawa wachezaji, ukija kulinganisha na maisha ya hawa wa sasa, kuna kitu kinakujia akilini ni Saitani.
Mm. Yeah.
Wewe mwenyewe ni shahidi.
Mhm.
Sio kama tunaelewana kwamba unakuta mchezaji kastaafu hana pa kukaa.
Yeah. Mm.
Unakuta mchezaji kastaafu anakuambia well, mimi nataka hata nikawe mchambuzi kwenye chombo chochote cha habari.
Eh.
Sio kama unanielewa.
Uh-huh.
Inatakiwa ukistaafu na maana kwamba una miradi yako kama mchezaji unaenda kusimamia. Kipindi chote hicho unacheza mpira na maana kwamba kuna miradi, yani kuna vitu ambavyo umewekeza.
Kabisa. Mm. Yeah.
Sio kama tunaelewana kwenye hilo eneo. Lakini mwisho wa siku unakuta mchezaji analipwa 500,000 kwa mwezi.
Mm. Mm. Yeah.
Unakuta mchezaji huyo ana familia, ana familia yake, ana watoto labda anawasomesha, bado ile 500,000 ikidhi mahitaji yake.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Unakuta mchezaji wa kigeni anatoka nje anakuja Tanzania analipwa zaidi ya ile 500,000.
Mm. Mm. Mm.
Analipwa mamilioni ya fedha. Kwa mfano alikuja Jose Luis Miquissone akalipwa milioni 30 ndani ya Simba.
Yeah. Mm.
Umeona eh? Lakini ukirudi nyuma unakuja kuona kwamba signing fee ya mchezaji ambaye ni Yusuf Kagoma katoka Singida anaenda Simba, mbona ni 30?
Mm.
Alafu unarudi kwenye mshahara wake. Hivi kwenye mshahara atakuwa analipwa shilingi ngapi?
Mm.
Unapiga mahesabu haraka haraka. Kama analipwa hela nyingi zaidi ni zaidi ya milioni 15, lakini haiwezi kufika 20 mpaka 30.
Mhm. Yeah.
Ndio pesa ambazo atakuwa analipwa mchezaji wa Kitanzania.
Mm. Yeah.
Sasa vitu vyote hivi ambavyo vinakuja kutengeneza haya mazingira, inakuja kutengeneza mazingira pale ambapo mchezaji anaona kwamba mbona kama umri umeenda.
Mm.
Umri baada ya kwenda inatakiwa sasa mimi nifukuzane na huu umri nilionao kabla sijastaafu, alafu baada ya hapo nikishastaafu najua kabisa kwamba mimi na kitega uchumi changu ambacho mimi nishakipata wakati nacheza mpira.
Mm. Mm. Yeah.
Ukirudi kwa upande wa Kelvin Yondan Cotton,
Mm.
amesema juzi kwamba yeye hajastaafu mpira, amepumzika tu.
Eh, amepumzika tu. Mm.
Kitakachokuja kuwa kinaendelea baada ya miezi 6, fuatilia maisha ya mchezaji.
Mm. Mhm. Yeah.
Twende kwa mchezaji wa Polisi Tanzania Gerard Mdamu ambaye alipata matatizo, alipata ajali.
Mm. Alipata ajali.
Takriban kama sio miaka 4 ni
Ni almost miaka 3 hivi sasa.
miaka 3.
Yeah.
Sasa ukirudi nyuma Saiten, leo wana michezo tunamchangia Gerard Mdamu ili arejee kwenye hali yake ya kawaida. Sio kama tunaelewana.
Yeah. Mhm.
Ndio maana unaona kwamba mchezaji sasa kwamba hivi wakati alikuwa anasaini mkataba, angesaini mkataba kwamba hata nikitokea nikipata tatizo na maana kwamba klabu itanihudumia mimi mpaka pale nitakapokuwa nimerecover. Unajua leo Gerard Mdamu Polisi Tanzania wangekuwa wanamtibu. Lakini mwisho wa siku amempambania kweli mpaka pale walipofikia wao, wakaona sasa kwamba tumefikia mwisho.
Yeah.
Na licha ya kwamba bado mkataba haujamalizika. Na hata kama mkataba ukimalizika basi kuna ule uungwana kwamba mchezaji ili sasa urudi uwanjani, ile klabu ambayo ilikuwa imekuajiri iendelee kukupa support.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inatuonyesha fedhea kwenye eneo la kwamba mchezaji kweli kasaini mkataba wa awali, ilikuwa inasema kipengele hiki na hiki na hiki na hiki.
Kabisa.
Kwenye kujiamini kwake anafanyaje? Lazima ataona kwamba nimekaa zaidi ya wiki 3 mpaka wiki 2 sijatekelezewa kile ambacho kiko kwenye mkataba. Cha kufanya ni nini?
Yeah.
Ni mimi kuondoka ili kuepukana na nini? Na migogoro. Kwa hiyo kitu ambacho Yanga wanakidai, nitakuja kukusomea barua ya management ya mchezaji Yusuf Kagoma, kitu ambacho wamekisema.
Mhm. Hatari.
Alafu tutakuja kurejelea kwenye press conference ambayo ameifanya wakili wa Yanga ambaye ni Patrick Msomi.
Mhm. Yeah.
Alafu baada ya hapo utakuja kuniambia kwamba hichi kinachoendelea ni sawa. Lakini mimi najaribu kuwaza, Yusuf Kagoma yuko Libya.
Yuko zake Libya.
Umeona eh?
Yeah.
Siasa za yeye kuto kucheza Simba, mchezaji wa Yanga sijui wa wapi, zipo TZ.
Yeah.
Lakini yeye anaendelea na majukumu,
Yuko zake anaiwaza group stage.
anaiwaza timu yake. Ndio kitu ambacho anaiwaza kwa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo wacha tusubiri. Imenyesha, tumeona panapovuja. Sasa wacha tuone kwamba nani ataloa pale ambako panapovujia zaidi.